Naam, karibu sana mwanafunzi wangu popote pale ulipo. Leo tuangazie insha ya barua. Mwandikie rafiki yako barua ukimshauri namna ya kujiandaa vyema kwa mtihani wa KCPE. Hii ni insha ambayo ilijaribiwa mwaka 2011 katika mtihani wa kitaifa hapa nchini. Karibu sana. Naam, katika insha ya barua tunaangazia barua mbili. Na barua moja ni barua ya kirafiki ambayo pia huitwa barua ya kindugu. Pia kuna barua nyingine ambayo inaitwa barua ya kiofisi, huwa ni barua rasmi. Naam, tuendelee. Insha ya barua ya kirafiki. Insha ya barua ya kirafiki. Barua ya kirafiki huwa ni waraka wenye ujumbe usio rasmi. Waraka wenye ujumbe usio rasmi. Anayeandikiwa huwa na usuhuba na mwandishi. Anaweza kuwa rafiki, baba, mama, bibi, mume, jirani au mahirimu. Mtu anayeandika barua huitwa mwandishi. Mtu anayeandikiwa barua huitwa mwandikiwa au mpokezi. Barua huandikwa kwa dhamira ya kupashana habari, kujuliana hali au kuulizia jambo fulani. Hebu tuone muundo wa barua ya kirafiki. Barua ya kirafiki huwa na anwani ya mwandishi ambayo huwa upande wa juu kulia. Chini ya anwani huwa na tarehe, na tarehe ni ya kuonyesha ni wakati gani ama ni siku gani ambapo barua hiyo iliandikwa. Baada ya hiyo kuna mtajo, inaandikiwa nani, inaandikiwa nani. Kisha kuna utangulizi ambao huwa na salamu ama utangulizi au salamu. Kisha kuna mwili wenyewe au ujumbe ambao unataka kumpasha, alafu kuna hitimisho. Ukimaliza unaweka jina lako pale. Kumbuka kama ulianza kwa jina katika anwani, malizia kwa jina lilo hilo, usilibadilishe. Naam. Katika insha kama hii ni vyema kwanza mwanafunzi au mtahiniwa auelewe ujumbe, muundo na anayeandikiwa barua husika. Mambo ya kuzingatia. Tumia muundo ufaao. Tumia muundo ufaao. Nambari ya pili, andika barua kwa nafsi ya kwanza. Andika barua kwa nafsi ya kwanza. Nambari ya tatu, tambua unayemwandikia barua yako. Tambua unayemwandikia. Kama ni rafiki yako, mtambue vizuri. Kisha anza kwa salamu au kumjulia hali. Nambari ya tano, tafadhali usichukue muda wote kumwamkua au kumsalimia. Nambari ya sita, usiandike barua kwa njia ya masimulizi hata aya ngapi? Hata aya moja. Nambari ya saba, panga hoja zako vizuri kisha uzifafanue. Nambari ya nane, tafadhali usitie sahihi katika hitimisho yako. Pamba barua yako kwa methali, tashbihi, tashihisi, takriri, tanakali au vigizi, misemo, chuku, kinaya, tashbihi jozi, balagha, majazi, istiara, nahau, tabaini, taswira, visawe na kadhalika. Mfano wa barua ya kirafiki. Mfano wa barua ya kirafiki. Vidokezo vyangu. Namna ya kujiandaa vyema kwa mtihani wa KCPE. Nambari ya kwanza, kumcha Mungu. Nambari ya pili, kuwa na nidhamu. Tatu, kuwa na ratiba. Nne, kufanya bidii masomoni. Tano, Kuchanga bia na wenzako. 6. Kuuliza walimu maswali. 7. Kujitenga na marafiki watundu. Naam. Tuanze. Jeni Walobora Onambele, shule ya msingi ya Bidii, sanduku la posta 11223, Jikaze. Juni tarehe 10 mwaka 2023. Kwa sahibu Taka Mema. Kwanza pokea salamu sufufu kama changarawe baharini. Je, we na jamaa yako muhali gani? Ni tumaini langu kuu kuwa Maulana amekutunukia uzima wa mwili, roho na utimamu wa akili. Mimi Onambele ni mzima kama chuma cha pua, nazidi kulisukuma gurudumu la maisha kutwa kucha. Siwaelewa atafutaye hachoki. Mwandani wangu Taka Mema, nimeiona fahari na heshima kuichukua satua hii adimu na adhimu ni kushauri kinaganaga jinsi ya kujiandaa vyema katika mtihani wa kitaifa. Hakika naelewa fika kuwa undugu ni kufaana, si kufanana. Chozi la lawama litanitia donda sugu moyoni mwangu endapo sitakushika sikio. Kuntu, urafiki si unafiki, na akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Mbinu ya kwanza unayofaa kuwa nayo ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu si swala la mjadala, abadani katani. Daima Mola ndiye atupaye siha na kutuepushia majanga mbalimbali. Mja asiye mcha Mungu ni kama meli katikati ya bahari na haina tanga. Aidha, na kurai uwe na nidhamu na intidhamu, watii wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, wazee kwa vijana na hata wavulana kwa mabanati. Nidhamu ndiyo ishara zaidi ya utu wa mtu, kwani mtu bila utu ni mtu kutu. Adinasi asiye na nidhamu ni kama binadamu aliyejifunga tai akiwa uchi wa rabana. Isitoshe, mwandani wangu Taka Mema, ni faradhi kama ibada uwe na ratiba yako. Ratiba mufti ndiyo dira ya kukuongoza uelekeako. Tenga muda kando na ule wa kiada kuwa na masomo ya ziada. Kufanya hivi kutakufaa zaidi kuyaimarisha matokeo yako. Zaidi ya hayo, la azizi wangu, bukua matopa ya vitabu. Sisemi ukeshe maktabani au ujikoseshe usingizi, la hasha. Kuwa tu mchapakazi. Usilaze damu maishani. Ni nani asiyejua kuwa ajizi ni nyumba ya njaa? Juana na vitabu. Kusoma vitabu si tabu. Fanya idili za gogota gogotae gogo la mpingo, kwani ubwete maishani ni ubwege. Somo wangu Taka Mema, iwapo ungependa kuibuka kifua mbele masomoni, huna budi kuchanga bia na wenzako. Usiwe juhakalulu. Shirikiana na wenzako mithili ya kinu na mchi. Kumbuka, umoja ni nguvu, na ukiujua huu huu huujui. Bui wangu mpendwa, wazo la kuuliza ni ujinga lisiwe miongoni mwa fikira zako. Kuwa na mtazamo chanya, wala sio mtazamo hasi. Daima uliza ujibiwe. Wadarisi ulio nao wamebobea kweli kweli. Wafanye kivuli chako popote, kokote na momote. Usiwaruhusu wapumue. Kuwa na moyo wa pua humfaidi mtahiniwa. Usihofu. Kumbuka, anayejitahidi na asikaidi hufaidi. Licha ya hayo, wateue marafiki zako vyema.
Jitenge na marafiki wanafiki, wao hufurahi ukiwa kwenye dhiki. Wengine ni wenye roho chafu, jibaidi nao kama ardhi na mbingu. Kwa kufanya hivi utaufurahia ufanisi wako. Shangwe! Msena wangu taka mema, yatilie maanani haya yote na utafaulu. Ni yakini yakinifu kuwa ufanisi wa mwanafunzi humtegemea yeye. Tutashabikiana kwa nderemo na shamra shamra za furaha tutakapoonana ana kwa ana, maadamu barua ni nusu ya kuonana. Ni mimi wako wa jua na mwezi, Jane Walobora.